Alexander TV for professional update.
Kama kawa kama dawa, mimi naitwa Thomas Kambi aka for jina leo kwenye exclusive interview niko na Morkys, au sio bana? Ni kijana mdogo mwenye kitu kikubwa, mwenye talent kubwa. So leo tunapenda kupiga mastori au tutakwenda kupiga mastori kuhusiana na kazi yake aliyekwenda kudrop siku ya jana, ambayo inakwenda kwa jina la My Life. Ni kazi of course iliyopokelewa vizuri na watu wengi waliweza kuappreciate kazi ile pia na kusema dogo anaweza. Tunapenda kujua, je, alipokeaje kauli zile au comment zile, au sio? Inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mishe vipi?
Poa tu.
Ye, naona kicheko kwa mbali,
Ya kawaida kaka, nimefurahi sana.
au sio?
Ya.
Naona kwanza Morkys amependeza,
Kawaida tu kaka.
au sio?
Ya.
Kichwani hapo kunaenda shilingi ngapi?
Kichwani, swala nyingi.
Yeah.
Gharama 2000 tu.
2000 tu, au sio?
Ya.
Naona umepiga kikoti hapo ndani kuna kinguo fulani kinang'aa, au sio?
Ya. Ya.
Mambo si mabaya.
Ya.
Yeah. Kwanza ongera kwa ngoma yako ya My Life.
Asante sana kaka.
Yeah. Tunaona My Life ni kazi ambayo ilipokelewa kwa ukubwa zaidi. Labda mapokezi yale alikwambia nini wewe?
Kwanza blaza, kufuatana na ile ngoma nimeshukuru sana. Kwa maana mapokezi ni kitu ambacho sikutegemea.
Yeah.
Ya. Kwa ajili sikutegemea kusemesha ukweli. Ya.
Ukutegemea kwa mapokezi yale, au sio?
Ya. Ni makubwa sana.
Ni makubwa sana, au sio?
Ya. Ya.
Nakubali sana.
Ya.
Labda unahisi My Life ulikuwa na kitu gani ambacho kiliweza kuwashawishi watu mpaka waweze kukipokea kwa uzito na kwa ukubwa zaidi?
Ya, mimi naona kitu washawishi mashabiki nani ni kufuatana na ile idea kali. Ya.
Idea kali ya My Life.
Ya, kwa maana ukiangalia vizuri video, audio haikufuatiliwa sana.
Yeah.
Video ndo imeenda kabisa.
Video imeenda.
Ya.
Au sio?
Ya.
Yeah. Nikukumbusha pia mtazamaji wa Alexander TV Online, kama hujatembelea channel ya Morkys, tembelea channel ya Morkys uweze kusubscribe, kulike na kucomment pale kuna video na audio, au sio bana? Inakwenda kwa jina la My Life, baada ya drop kazi moja tu, au sio bana? Labda mashabiki watarajie baada ya My Life inafuata nini kingine?
Ya. Blaza, usiseme hivyo kwa maana hapa mimi ningewaambia kutoka My Life kuna nyimbo fulani, alafu kukaja vitu vingi, ukasikia dogo mbona kaachia ngoma, afu kipindi kile ametuaidia kuna ngoma fulani, ikawa vile ya nimewadanganya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo kuna kazi nyingi tu.
Au sio?
Ya.
Morkys TZ.
Ya.
Nakubali sana.
Ya.
Ni kicheko tu muda wote baada ya kupata views kubwa, mapokezi makubwa.
Ya brother, ni lazima tu kwa maana mapokezi sikutegemea kakangu.
Hakutegemea mapokezi, au sio?
Ya. Ya.
Yeah. Watu wengi wanazidi kudadisi mtaani, ule dogo ana nini? Ule dogo ana nini? Labda waambie lolote mashabiki kuhusiana na kitu ambacho ulicho nacho.
Ya, mashabiki wasiseme hivyo.
Yeah.
Ya, kufuatana kipaji na nyota.
Yeah.
Ya.
Nyota yako bado ina shine.
Ya.
Au sio?
Ya.
Nakubali sana.
Ya.
Yeah. Labda tungependa kuelewa kitu kimoja kutoka kwa Morkys sasa hivi. Tutarajia lini Morkys kuanza collaboration na wasanii mbalimbali? Yeah.
Kolabo inawezekana, ila sitarajii, ila inawezekana. Ya, akipenda Mungu.
Akipenda Mungu, au sio?
Ya. Ya.
Nakubali sana.
Ya.
Akipenda Mungu.
Ya.
Morkys. Yeah. Okay. Labda baada ya My Life, kwa watu waliokutazama, ulikutana na changamoto gani njiani?
Changamoto kwa watu walionitizama.
Yeah.
Ya, changamoto nimepitia.
Yeah.
Ya. Lakini sio nyingi sana.
So,
Ya, lakini nilivumilia.
yeah. Kama changamoto gani? Yeah.
Changamoto zilikuwa nyingi tu kaka. Ya.
Au sio? Kama gani? Tuambie kama moja ambayo ulikutana nayo njiani, changamoto fulani da, au ile ndio ule mtoto ule ambaye tulimuona. Labda hizo changamoto zikukutokea zile. Yes, naelewa tena.
Zimenitokea blaza kipindi nipo nyumbani, nimeenda mtoni kuoga. Mara nikawakuta watu wananisemea vibaya pale, sijui eti kama wapo ambao walikuwa upande wangu na ambao wako upande wangu, eti dogo jana akaposti wimbo anamzidi founder, wengine hawamzidi founder na nini, ikawa pale ni ubishi, mimi tunawasikilizia.
Nasikilizia.
Ya.
Lakini kwa upande wako unaonaje?
Ya kwanza ni brother, mi kuhusu hilo mimi siwezi nikajua, mashabiki ndo wanajua. Ya wapo ambao wanaona kama mimi namzidi Founder na wapo ambao watasema Founder ananizidi mimi. Kwa hiyo mashabiki ndo wanajua.
Au sio?
Ya.
Morkizz TZ.
Ya.
Au sio bana?
Ya.
Nakubali. Labda twende kwa upande wa unajua tena mtu akiwa star naona kama maarufu kanaanza.
Ah, kidogo kidogo tu anajalia Mungu.
Au sio bana?
Ya.
Nakubali sana.
Ya.
Ya. Labda kwa upande wa unajua ka safari ka ustandi umeanza, labda ile shuleni kushobokea shobokea nini ile hujakutana navyo vile eti huyu hapa wa kwangu sijui nini na nini. Sinaelewa yale mambo ya shuleni yale, labda kwako imekuaje mpaka sasa hivi?
Ah, sivyo blaza. Huko utakuwa umeenda mbali huko.
Umeenda mbali.
Ya.
Mbona umepunguza sauti? Umeisha sauti.
Hapana.
Umeenda mbali. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka jina leo ni Full Story na Morkizz, au sio bana? Kijana mdogo mwenye kitu kikubwa. Huyu hapa ni msanii wa kizazi kipya, au sio bana? Ya kwanza Morkizz, turudi nyuma kidogo, au sio? In short ya historia ya maisha yako mpaka ikakutokea kuandika wimbo kama na huu, ambaye tuambie kwa kifupi historia ya maisha yako.
Ya, kwanza blaza kusema hivyo umenikumbusha mbali sana. Ya, kwa maana mimi ni mtu ambaye nimeachiwa na mzazi. Ya, nimeachiwa na mama bado na umri wa miaka 2. Ya, hadi baba mwenyewe akashindwa kuelewa kama ataniliaje kuhusu yale majukumu. Ya.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ulilelewa na baba.
Ya.
Yeah. Labda baada ya kukua ulionaje maisha, hali ya ugumu wa maisha?
Ya, hali ya ugumu nimeiona kipindi yangu kazi sijaianza. Kwa sasa hivi voice nimeanza kazi, kuna afadhali kidogo maisha kama yanaelekea kubadilika.
Yanaelekea. Au sio? Lakini kuna kile kitu ulikuwa unasemanga sijui hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi na wenzako labda kukusimanga kuwa
Ya wao wenzangu kusema hivyo kweli walikuwa wanasema, ila mimi nilikuwa tu nawasikiliza na wekalia kimya, kwa maana wenyewe vile wakisema vile kwao ilikuwa wanaona ni poa kabisa, maki wanafurahi, ila nikakalia kimya tu, Mungu anawaona.
Unaona.
Ya.
Yeah. Labda ni kitu gani labda ulikuwa unatamani labda kutoka kwa mama huko aliko akusikie, ni kitu gani unaweza kumwahidi mama hapa hapa kwa sasa hivi akusikie huko alipo?
Ya, ningependa kuomba mimi aone maisha yetu yalivyo, so na nione kazi nayo mimi mwanaye. Kwanza na namwahidi nitamtunza na baba yangu hadi mwisho wa maisha yake.
Au sio?
Ya.
Huyo ni ahadi unaitoa kwa mama.
Ya.
Au sio?
Ya.
Mama huko ulipo, mama anakuambia kuwa anakuahidi kuwa atamtunza baba yake mpaka mwisho wa maisha yake au mwisho wa uhai wake tuseme. Yeah. Okay? Yeah, labda baada ya kutoa ahadi hiyo, labda unaambia nini mashabiki kwa muda huu hapa wanaokusikiliza?
Ya, mashabiki ningependa kuambia wasikate tamaa. Ya, Morkizz bado yupo. Ya.
Yeah, bado yupo.
Ya.
Nawaletea vitu vikali.
Ya.
Au sio?
Ya.
Yeah. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo ni full story na mdogo wetu wa faida Morkizz, au sio bana? Yeah, labda share na mashabiki neno lolote au neno lolote kwa mashabiki.
Ya, kwanza ningependa kuambia mashabiki wasikate tamaa na wanisapoti kwa hali yoyote ile. Ya.
Au sio?
Ya.
Morkizz TZ.
Ya.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Morkizz, au sio bana? Tembelea channel yake ya Morkizz uweze kusubscribe, kulike na kucomment pia. Pale kuna video, pia kuna audio ambayo inakwenda kwa jina la My Life, na imani utaweza kuenjoy na audio yake bora ambayo iliweza kufanyiwa haki na director Mr. Spy Mkorofi, au sio, na production alisimamia vikali sana Cheche, au sio bana? Jack Sparrow Cheche, au sio? Behind the camera niko na International Boy aka Kuba la Madui, na hapa behind the mic ni Amos Kambi aka 4G. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.